Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni upi? Ukimla Yesu utaishi milele, ukimla shetani utakufa. Soma 9 hiyo.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kama kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani ya na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Sasa kuna swali hapo nataka tuliangalie kwenye huo mstari. Kuna swali ambalo huwa linachanganya watu sana. Mungu alimkataza Adamu kula mti gani? Alimkataza Adamu kula mti gani?
Katikati huo.
Amina.
Amen.
Adamu alikula tunda gani? Au Eva walikula tunda gani? Sasa kwenye haya maandiko tumesoma hapo mstari wa 9 umesema Bwana Mungu akatengeneza bustani ya Eden. Katikati ya bustani akaweka miti mingapi? Miwili. Mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo miti yote miwili ilikuwa katikati ya bustani ya Eden. Amina.
Amina.
Sasa tuendelee kusoma mstari wa 16.
Bwana Mungu akamwambia, akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndiyo. Kwa hiyo matunda ambayo walizuiwa kula matunda ya ujuzi, ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
ni
Ila mti wa uzima walikuwa wakila. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutakuja kuangalia huu mti wa mema na mabaya ni upi na mti wa ujuzi na mti wa uzima ni upi. Lakini unapoona mahala ambapo shetani wanazungumza na nyoka, ukisoma ile 3 3
Basi nyoka alikuwa Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu.
Mwanzo 3. Ndio.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyowasema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini?
Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani waweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Kwa hiyo alichojibu mwanamke ndicho ambacho Mungu alikuwa amesema.
Hapana.
Kwa nini?
Nitarudia huko.
Mungu amesemaje?
Msile.
Huyu akataja na msiguse. Ni vitu tofauti.
Huyu amesema Mungu amesema msiguse wala msile. Lakini Mungu alisema mnaweza kula lakini msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na huyu amesema mti gani? Huyu Eva amesema mti gani ambao wasile? Yeye anasema matunda ya mti ulio katikati.
Sio tunda.
Matunda ya mti ulio katikati upi? Katikati tumesoma Mwanzo 2:9, kuna miti mingapi? Miwili. Sasa Eva yeye anasema Mungu amesema matunda ya mti ulio katikati. Upi? Mungu hakusema mti ulio katikati. Mungu alisema specific. Alisema Matunda ya ujuzi, ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo tunaona kwamba Eva alichojibu shetani hakikuwa sahihi, na ndiyo maana shetani akagundua huyu mtu haelewi, ajui wamekatazwa nini, wameruhusiwa nini.
Na huku nimesha.
Umenielewa? Kwa hiyo na hili swala ambalo watu wanalizungumzaga kwamba Eva Adamu alikula mti wa katikati. Adamu hakula mti wa katikati. Hakunaga mti ulikuwa unaitwa mti wa katikati. Mti wa katikati haupo kwenye Biblia. Kwa hiyo mpaka leo hii ukisikia mtu anazungumza habari za mti wa katikati, ujue na mwenyewe haelewi kama Eva alivyokuwa haelewi. Na ndio maana hata majibu wanayoyatoa na mti wa katikati sio sahihi, kwa sababu wanatoa majibu ya mtu asiyeelewa kama Eva ambavyo hakuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu amesema hivi, Bwana Mungu akamwambia, akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani kila
Kila mti
waweza kula, Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
usile utakufa hakika.
Lakini Eva anasema
3:3.
kwamba lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema tusiyale wala msiguse, basi msije mkafa. Kugusa huko hakupo, yaani yote aliyachanganya.
Mti wa katikati haupo. Kugusa hakupo, mti wa katikati haupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So tunapojifunza Biblia sasa, tunaanza kufahamu kama Isaya. Unajua tulianza kitabu cha Isaya kiliposema kwamba chuo hiki kitamfanya kipofu kuona. Kumbe vipofu ni sisi tuliokuwa tunasema mti wa katikati.
Ndio.
Tulikuwa vipofu, hatujaona Biblia kwamba hapana, hakuna mti wa katikati, kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa tumeona kwamba Eva alichojibu, Eva ndio alizungumza mti wa katikati na alizungumza kitu ambacho sio sahihi. Alichukua kitu ambacho ni uelewa wake akapachika kwamba ndicho Mungu alichosema. Reported speech inabadilika. Yaani ukituma mtu taarifa anaibadilisha. Umemwambia kwamba mwambie nitakuja saa 5, anaenda anasema amesema atakuja na 5. Kwa hiyo unakaa unamsubiri waje mtu pamoja na 5, unaona anakuja peke yake. Mbona ulisema utakuja na 5? Ah, nilisema nitakuja.
Au mtakuja watano.
Mbona mmesema mtakuja watano? Kwa hiyo reported speech ndio inabadilika, ndio maana Eva alikuwa haelewi. Na shetani siku zote huwa anafanya hivyo, anakujaribu kuona kama unafahamu. Akishajua hufahamu, basi anakupiga ngwara.
Anakugeuka.
Ndio maana hata kwa Yesu alimwambia Yesu, imeandikwa jitupe, maana watakuteka. Lakini Yesu alikuwa anafahamu mambo mengine, yaani anaweka karibu na hapo ili wewe uone kana kwamba uko usahihi. Unaona? Kwa hiyo ina maana hilo unapaswa kulielewa hivyo. Kwa hiyo aliyojibu kwamba mti wa katikati alikuwa ni Eva, lakini huyu
Sema mtu wa katikati.
hakujema mti wa katikati. Sasa mti hii miti miwili, kwa hiyo tuachane na hilo la Eva, maana tumeona yeye alipotea. Hebu tufuate Mungu alikuwa amekusudia nini kwenye hii miti miwili. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni upi, na mti wa uzima ambao walikuwa wameruhusiwa kuula ni upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu mti wa uzima ni Yesu mwenyewe. Ukisoma kwenye Agano Jipya anajitamka yeye, anasema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Mahali pengine anasema mimi ndimi mti wa uzima. Kwa mti wa uzima ni Yesu. Ukimla Yesu unakuwa na uzima. Ndio maana tulisoma kwenye ile Yohana. Hebu turudi kwenye ile Yohana 1:1.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Hiyo hiyo 4.
Ndani yake ndimo Ulimo uzima.
Ndani ya Yesu ndimo ulimo uzima. Kwa hiyo ule mti wa uzima ndani yake, ambao ule mti ni Yesu, ndani yake kulikuwemo na uzima. Ndiyo maana hata tu imetosha, mimi nilitaka tu hilo. Ndani yake kulikuwa na uzima. Ndiyo maana hata Mungu anapowafukuza Adamu kutoka kwenye ile shamba, anasema hebu tuwatoe watu hawa kwenye hili shamba ili wasije wakaerevuka wakanyoosha mkono wakala mali yale matunda ya uzima, wakala wakaishi milele. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa sasa mwanadamu hatakiwi kuishi milele, ndiyo maana alitolewa kwenye shamba la Eden. Kilichomfanya atolewe kwenye ile shamba la Eden, hakuzuiwa kula ile miti mingine. Ile miti mingine aliendelea kuila, isipokuwa ukisoma Biblia inasema Mungu akaweka upanga uliolinda lile shamba la Eden kuuzunguka ule mti wa uzima, kwamba mwanadamu asipate nafasi tena ya kunyoosha na kula yale matunda ya mti wa uzima akaishi milele. Na hii ndiyo tukio ambalo linakuja sasa kwenye Agano Jipya kutufahamisha kwamba tunapompokea Yesu, maana yake tumepewa nafasi ya kumla Yesu, na ndio maana walio na Yesu wataishi milele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana ule mti wa uzima ulikuwa ni Yesu. Kwa hiyo kama ule mti wa uzima ulikuwa ni Yesu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni upi? Vita vya Mungu na shetani kule mbinguni vilitokana na shetani kugundua kwamba kupewa utukufu nako ni kuzuri. Kwa hiyo shetani huwa ni mjuzi wa mema na mabaya. Na ndio maana hata katika maisha ya kawaida hakuna mtu, hakuna chuo kinachofundisha uchawi. Ila watu anatokea tu anafahamu uchawi, anakuwa na ujuzi. Amejifunza wapi huu ujuzi? Hakuna. Hakuna chuo cha kufundisha makahaba. Ila shetani akiingia ndani yako tu, kwa sababu ni ujuzi, anakupa ule ujuzi wa kufahamu hayo mambo automatically. Kwa hiyo ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ilikuwa ni shetani.
Nani anamfundisha mtu kumpeleka hapo kwamba ufanye hivi? Na
kwa hiyo in the real sense kilichofanyika pale kwamba ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ukila mti wa uzima utaishi milele, ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Ukimla Yesu utaishi milele, ukimla shetani utakufa. Ukiweka Yesu ndani yako, yeye ni mti wa ujuzi, ni mti wa uzima, utakuwa na uzima milele. Ukiweka shetani ndani yako, maana yake ni kwamba ile pumzi ya Mungu, Yesu ni Mungu, shetani ni shetani. Sasa Yesu unapomweka ndani yako, maana yake ni kwamba umemla Yesu ndani yako katika ulimwengu wa roho, unapata ile nafsi yako inakuwa hai. Ukiweka shetani, ile nafsi yako inakufa. Kwa hiyo maana ya uokovu tulio nao sasa hivi na maana ya Upentekoste ni kumweka Yesu ndani yako ili uishi milele. Kwa sababu pasipo kumweka Yesu ndani yako utakuwa umemweka nani? Shetani ndani yako. Na ukimweka shetani ndani yako, maana yake ni kwamba wewe ni mfu anayetembea. Huna uhai. Kuendelea mbele, nafikiri hapo hilo swala tumelielewa, ile miti miwili tumeelewa mambo ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So naomba tuondokane na wa katikati, alafu wanaanza kupima kutoka huku mpaka chini, wanapima na huku. Walifanya tendo la ndoa? Hapana. Walikula mti, ila ule mti ulikuwa unamwakilisha shetani. Maana yake walifanya ushirika na shetani, walimpokea shetani ndani yao, walimuingiza shetani ndani yao. Yule mwanamke alianza akamuingiza shetani, kampelekea mume wake kwamba nimepata hapa kitu kilicho chema, ingiza na wewe ndani. Akachukua akaweka shetani ndani yake, mauti ikawapata. Sasa wakazuiliwa kwamba kwa kuwa mmeshakula shetani, hebu ondoka, msije mkamla na Yesu tena.
Mkaishi milele. Na wakati nyie mna shetani na Yesu mkaishi milele, mkamfanya shetani kuwepo duniani milele.
Kwa hiyo ina maana walikubali
Na ndiyo maana ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 5, kwenye kitabu cha Ufunuo 5 sema, kisha nikaona katika mkono wake yeye aketie katika kiti cha enzi kitabu kikubwa cheusi kimefungwa mihuri saba, wala hapana aliyeweza kukichukua kile kitabu na kuivunja mihuri yake. Yaani ina maana hiyo ndio hukumu, ilikuwa ni hukumu hii ambayo ilitolewa kwa Mwanzo 3. Ni ile hukumu ya Mwanzo 3 ndio ilionekana pale kwamba huyu mwanadamu sasa akae mfu hivyo hivyo, hakuna tena kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo mambo hayo ya Mwanzo hiyo, maelezo yake yako hivyo.